Ambalo lina kichwa kinachosema kuirithi kutembea ndani ya baraka za agano la kiungu. Kutembea ndani ya baraka za agano la kiungu. Haleluya. Leo nataka tumalizie na kipengele kinachosema utoaji. Haleluya. Nataka tumalizie na kipengele kinachosema utoaji au kuwa mtoaji. Utoaji au kuwa mtoaji. Haleluya. Kwenye hili somo natamani sana watu tuandike. Huwa unapojifunza na kurudia hivi vipengele, kuna vitu Roho Mtakatifu anapanua ufahamu wako, na anapopanua ufahamu wako kuna kitu fulani cha kiungu kinaumbika ndani yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutamalizia na kipengele kinachosema utoaji au kuwa mtoaji. Haleluya. Kumbuka tuko kwenye kanuni za kutembea ndani ya baraka za agano la kiungu. Haleluya. Huwa tukizifuata hizi kanuni tutazirithi ile baraka ambazo Mungu ametuahidia. Lakini tusipotembea ndani ya hizi kanuni ambazo Bwana ameachilia kwetu, hata tufanye nini? Haleluya. Tutafanya na tutakavyofanya, hatutafika mahali. Haleluya. Lakini tutakapoitendea kazi hizi kanuni, hakika nataka nikwambie tutavuka. Tutafika kule ambapo Bwana amekusudia tufike. Haleluya. Na kuna watu Mungu, kuna vitu vikubwa Mungu ameviandaa kwa ajili yao. Haleluya. Okay, andika. Kipengele kinasema kanuni ambayo tunaenda nayo ni utoaji au kuwa mtoaji. Na kwenye hizi kanuni tutaangalia vipengele kadhaa kwa habari ya utoaji. Haleluya. Utoaji kama sadaka. Haleluya. Viko baraka nyingi ambazo vinapatikana kwenye eneo la utoaji. Na mtu yeyote anayetarajia kutembea ndani ya hizi baraka za agano la kiungu, huwa akitembea na hizi kanuni za utoaji, kuna mafanikio makubwa ambayo atayaona. Haleluya. Andika kipengele, baraka za kiagano imefungamanishwa kwenye eneo la utoaji. Haleluya. Baraka za kiagano zimefungamanishwa kwenye eneo la utoaji au sadaka. Haleluya. Kumbuka nazungumzia utoaji kama sadaka. Haleluya. Na Biblia inasema itoeni miili yenu iwe dhabihu takatifu ya kupendeza Bwana. Haleluya. Kutoa sio fedha tu. Hata unaweza ukatoa mwili wako kwa ajili ya kazi ya Bwana. Huo tunaita utoaji. Itoeni miili yenu iwe dhabihu takatifu ya kupendeza Bwana. Hata mwili wako unaweza ukawa dhabihu mbele za Bwana. Haleluya. Kwa hiyo hata kama hauna kitu chochote, huwezi, hamna namna ambavyo utakwepa eneo la utoaji. Huwezi. Haleluya. Kisema mimi sina kitu chochote. Mwili wako ni sadaka mbele za Bwana. Mikono uliopewa na Mungu, ukafika mahali hapa, ukafanya jambo fulani kwenye madhabahu au haleluya, ni sadaka mbele za Bwana. Kinachohitajika ni ule moyo wako wa kutoa. Haleluya. Kitu ambacho kimekosekana ndani ya Kanisa ni ule moyo wa utoaji. Ndio maana unafika watu unakuta wanatoa lakini hawapokei. Kwa nini? Ule moyo wa kutoa ukiondolewa ndani ya mtu huwa atatoa kimazoea. Ndio maana hata ukitoa huoni mafanikio. Kwa nini? Hutoi katika roho. Haleluya! Utoaji unaleta viwango au unaimarisha kiwango chako cha kiibada, na utoaji ni ukamilifu wa ibada. Haleluya! Na ndio maana unaona kipindi cha Ibrahimu kiroho chake kiliimarishwa kwenye eneo la utoaji. Unakuta Mungu anamsemesha. Kwa nini anamsemesha? Kwa sababu ndani ya moyo wa Ibrahimu huwa moyo wake ulikuwa na shauku na kiu ya kumtolea Bwana. Haleluya! Ndio maana unakuta Ibrahimu alifanikiwa sana kwenye maisha yake, alitembea ndani ya ile baraka za kiagano. Kwa nini alitembea ndani ya hizo baraka za agano? Huwa moyo wake ulikuwa unacheka utoaji. Haleluya! Kwenye ibada hii natamani moyo wako uwe na shauku. Haleluya! Ukiona moyo wako yani umekosa sadaka, alafu moyo wako uko kawaida kabisa, yani huumii kabisa ndani yako, yani unaona kawaida kabisa umekosa sadaka. Haleluya! Jua hapo kiwango chako cha ibada kimeshuka. Haleluya! Jua kabisa roho ya utoaji ndani yako imeshuka. Na nikasema baraka za kiagano imefungamanishwa kwenye eneo la utoaji. Haleluya! Kwa hiyo hakuna namna ambavyo utavipokea. Unaweza ukatembea na ile kanuni ya kwanza ya utakatifu. Unaweza ukatembea kwenye ile kanuni ya kuwa na nidhamu, lakini usipokuwa na utoaji, moyo wa kutoa, haleluya, hakuna namna utakavyoirithi hiyo baraka. Haleluya! Mungu ni Mungu wa kanuni, na utoaji ni kanuni ya kiungu ya kumfanikisha mtu. Okay, tuangalie kile kitabu cha Mwanzo. Mwanzo 15, Mwanzo 15, Mwanzo 15, Mwanzo 15 sura mstari ni wa 7. Mwanzo 15 mstari wa 7. Mwanzo 15 mstari wa 7.
Nitasoma kama ilivyoandikwa.
Naam.
Kisha akamwambia, mimi ni Bwana niliyekuleta kutoka Uri wa Wakaldayo nikupe nchi hii ili kuirithi. Akasema, E Bwana Mungu, nipataje kujua ya kwamba nitairithi? Akamwambia, unipatie ndama wa miaka 3 na mbuzi mke wa miaka 3 na kondoo mume wa miaka 3 na ua na mwananjiwa.
Sikia hapo.
Akampatia hao wote, akawapasua vipande viwili, akaweka kila kipande kuelekea mwenzake, ila ndege hakuwapasua.
Haleluya. Tunaona hapa habari, tunasoma hizi habari za Ibrahim. Cheki kitu Mungu anamwambia Ibrahim. Anamuuliza Mungu, nitairithije? Namna gani ambavyo nitairithi hiyo baraka ambayo Mungu unaniambia? Haleluya. Mungu anatoa maelekezo ya kufanya. Haleluya. Anamwambia utoe ndama. Mstari wa 9 anamwambia, akamwambia unipatie ndama wa miaka 3 Na kondoo mume wa miaka 3 na hua na mwananjiwa. Akapatia hao, akawapasua vipande viwili, akaweka kila kipande kuelekea mwenzake, ila ndege hakuwapasua. Hata tai walipotua juu ya mzoga, Abraham akawafukuza. Na jua lilipokuwa likichwa, usingizi mzito ulimshika Abraham. Hofu ya giza kuu ikamwangukia. Hapo ndipo tunaona sauti ya Bwana Mungu anaanza kumsemesha Ibrahimu. Kwa nini sadaka? Haleluya. Kwa nini sadaka? Haleluya. Huwa sadaka ina tabia ya kumsemesha Mungu.
Yes.
Huwa tabia sadaka imebeba sauti ya hitaji la mtu.
Amen. Yes.
Okay, sijui kama utanielewa, lakini huku tunakuelekea unaweza ukanielewa.
Amen.
Hapa tunaona Ibrahim kabla Mungu hajaachilia kile ambacho anatarajiwa akipokee, anampa maelekezo ya kutoa. Haleluya. Kwa hiyo kanuni ya kuzipokea, ya kutembea ndani ya hizo baraka za agano la kiungu ni utoaji. Haleluya. Kama ulikuwa huna moyo wa kutoa, kama ulikuwa moyo wako unatoa kwa mazoea, uanze kubadilika. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Viwango vyetu vya utoaji vibadilike. Viwango vyetu vya utoaji vikuzwe.
Yes.
Vinapokuzwa huwa kiwango chetu cha kiroho pia kinakuzwa, na kiwango chetu cha kiroho kitakapokuzwa huwa na pia kiwango cha kiuchumi kinakuzwa pia.
Amen. Amen.
Kwa nini? Biblia inasema, mpenzi, naomba ufanikiwe kama roho yako ifanikiwavyo. Kwa nini? Mafanikio yoyote duniani, mafanikio yoyote ya mtu yanaanzia rohoni.
Yes.
Na kama mafanikio ya mtu yanaanzia rohoni, maana yake kiwango chake cha utoaji kikikuzwa, maana yake hata cha kwake cha kiuchumi kinakuzwa pia.
Yes. Amen.
Roho yako ikifanikiwa, na mwilini pia tunaona mafanikio yanaanza kupenyeza.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kutoka hapa tunaona jinsi Mungu anavyotembea na Ibrahim. Ibrahim alikuwa hakuna mtoto, lakini hapo tunaona Ibrahim anampata Mungu, anamwambia Ibrahim, nitakupatia mtoto. Haleluya. Kwa hiyo ndani ya utoaji kuna vitu Mungu ataviachia kwako.
Amen. Yes.
Haleluya.
Amen.
Yale ambayo umeyatafuta kwa muda mrefu, nataka nikwambie Bwana ataviachia kwako katika jina la Yesu.
Yes. Amen. Yes.
Kwani utoaji unaleta vitu vilivyopotea kwa muda mrefu. Kutoka hapo tunaona kiwango cha Ibrahimu cha kiuchumi kilipandishwa. Kwa nini? Utoaji. Alijitoa. Haleluya. Yaani hata uende wapi, hata hao wanaoenda kwa waganga wa kienyeji, akifika kule lazima atoe. Yaani hiyo ni kanuni. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni kanuni. Yaani ni kanuni ya mtu kufanikiwa, utoaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiendelea kusoma hapo utaona habari ya huyu Abraham. Haleluya. Baada ya hapo alikuwa anaitwa jina la Abraham. Haleluya. Na baada ya hapo, baada ya kufuata Maelekezo ya kiungu, namna ya kuzifuata, namna ya kuzirithi hizi baraka. Alivyoifuata hizi kanuni ambazo Mungu alimpa, tunaona mabadiliko yanaanza. Haleluya. Ibrahim anaanza kupewa jina jipya. Kwa nini? Utoaji. Utoaji aliofanya Ibrahim ulibadilisha jina lake. Yaweza kuwa kuna mtu yuko hapa kwenu mnaitwa majina, yani mmedharaulika kabisa. Haleluya. Nataka nikwambie, utakapotoa Bwana atabadilisha jina lako. Kama Abraham alivyotoa kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai, Bwana akaanza kumsemesha. Haleluya. Bwana akaanza kumsemesha namna ambavyo atambariki na kumzidisha. Haleluya. Nataka nikwambie, na wewe Bwana ataachilia jina jipya kwako katika jina. Haleluya.
Amen.
Haijalishi wamenena nini juu yako, haijalishi wamekutamkia majina ya aina gani, nataka nikwambie Bwana atakupa jina jipya katika jina la Yesu. Kwani umebadilisha kiwango chako cha utoaji. Haleluya. Ukiendelea bila kusoma, kufuatilia habari za Ibrahim, utaona jinsi kadri anapomtolea Bwana, tunaona kiwango chake cha kiuchumi kinazidi kupanda, kinazidi kuimarishwa, kinazidi kuimarishwa. Alikuwa na ng'ombe, alikuwa na jozi ya ng'ombe 5,000. Tunaona jinsi kiwango chake kinaendelea kupandishwa. Haleluya. Kwa nini? Utoaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Kipengele cha pili, watu wengi wanashindwa kutembea ndani ya baraka za kiagano kwa sababu ya kutokujitoa katika nyumba ya Bwana au kazi ya Bwana. Hebu wangapi mnaandika? Msije nikawaacha. Nyanyua mkono wako juu, msije nikawaacha. Ile kipengele cha kwanza mmeandika. Bwana Yesu asifiwe. Mmeandika? Okay, andika na ile. Watu wengi wanashindwa kutembea ndani ya baraka za agano la kiungu kwa sababu ya kuto kujitoa katika nyumba ya Bwana au kazi ya Bwana. Hebu nifuatishe, sema watu wengi, tamka kwa sauti bana. Watu wengi wanashindwa kutembea ndani ya baraka za agano la kiungu kwa sababu ya kuto kujitoa katika nyumba ya Bwana au kazi ya Bwana. Okay, Hagai sura ya kwanza. Hagai sura ya kwanza mstari wa 3. Hagai sura ya kwanza mstari wa 3. Hagai sura ya kwanza. Lakini cheki kitu kilichotokea baada ya muda mfupi sana. Haleluya. Mambo aliyoyapokea kutoka Mungu, yaani kila mtu alishangaa. Yaani ule mteko ambao ndani yake alikuwa anajisikia, yaani alikuwa anausikia utoe, atoe kile alichonacho kwa ajili ya kazi ya Bwana iliyo katika hali ya kuharibika. Alipotoa tu alihangaika miezi 3, maisha yake yakaanza kuchange, maisha yake yakaanza kubadilika. Kuna vitu Mungu akaanza kufungulia, kuna milango ikaanza kufunguka. Baada ya muda Akanunua mashamba ekari 1, ekari 2. Haleluya. Leo tunavyoongea anatembea na magari, ana nyumba kubwa ndani ya mwaka huu mmoja. Ngoja niwaambie, Mungu ni Mungu wa kanuni. Kuna mtumishi mmoja alisema, usimfunge Mungu na kipato ulicho nacho na kiwango cha kipato ulicho nacho. Huyu bwana alitoa kile alicho nacho akabakiwa ete. Yaweza kuwa ile alikuwa amerithishwa na wazazi wake, lakini Mungu akataka kumwambia ili uzirithi za kwangu, za kwangu haziishi, za kwangu hazina majuto, za kwangu haziko kama za wanadamu. Mwanadamu anaweza akakupa, lakini kesho akakudhihaki, kesho akakusema vibaya, kesho akakutukana, lakini vya Mungu, oh, baraka za kimungu hazina majuto. Haleluya. Nataka nikwambie, kwenye eneo la utoaji kuna mabadiliko ya kiungu yatakayotokea. Hakuna mtu ambaye utaenda kumwomba unga. Hakuna mtu ambaye utamwambia Bwana, mimi leo sina kitu, hebu nisaidie. Hakuna. Huna ndugu wala, lakini ule moyo wako utoaji, Bwana huwa anafungua milango. Haleluya. Nazungumzia kanuni za kurithi hizi baraka. Huwezi ishiwa. Nirudi kwenye hili andiko. Hawa watu maisha wanakula bata, wanaishi maisha mazuri, yaani wanafanya mambo ya kwao, vitu vyao vizuri, wananunua mashamba, wanafanya wanavyofanya. Lakini Mungu akasema hivi, ngoja nikwambie, Mungu anapotoka na kumwita Mungu mtu na kumsemesha, maana ilifika wakati hao watu, maana walifika kiwango kile wanachokitoa ni kile kilichowazidi. Haleluya. Unapotoa kile kilichokuzidi, huo unaitwa ni, sijui nitamkeje, kuna namna fulani ya kutamka. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini utoaji ni kile ambacho kinagusa moyo wako. Utoaji ambao unakufusha kiuchumi, unakuinua kiuchumi, ni ule ambao utaugusa moyo wako. Haleluya. Na watu wengi sana huwa wanapotoa wanatoa kile kilichowazidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye eneo la kazi ya Mungu tujitume sana. Na Mungu anapoona ile bidii yako ya kujituma, kuna vitu yeye atavifanya bila hata wewe kujijua. Haleluya. Kuna wakati unafika hivi hivi ni Mungu. Haleluya. Kwenye eneo la utoaji kuna vitu ambavyo hata kuvistahili kuvipokea. Haleluya. Lakini ulistahilishwa kwa sababu ya moyo ulionao wa kutoa. Haleluya. Na watu wengi wanashindwa kutembea kwenye hizi baraka za kiagano. Kwa nini? Hawatoi. Ukiona moyo wako, yaani ukisikia habari za kutoa, moyo wako unakiriki, yani unaona, unajiona vipi, yani unasikia vibaya, fanya siku kitu kingine. Haleluya. Ukiona hivyo, yani jua kabisa umetekwa kwenye eneo la uchumi. Maana hakuna namna ambavyo utavuka kiuchumi pasipo utoaji. Haleluya. Tuangalie kile kitabu cha Malaki 2. Hagai alivyosema, Ninyi mnafanya, yani nyumba zenu zinakaa katika hali ya mapambo. Mmepamba nyumba zenu, mmefanya mmependeza vitu vya kwenu, lakini nyumba yangu inakaa katika hali ya ukiwa. Haleluya. Unapoiona kazi ya Mungu inakaa katika hali ya kuharibika, ndio tunaona laana ambazo zinawapata watu. Haleluya. Kuna vitu ambavyo tunashindwa kutembea nayo. Kuna mafanikio ambayo tunapaswa kuwa nayo, lakini hatukuwa nayo. Kwa nini hatutembei kwenye Kristo? Kazi ya Mungu ukiipa kipaumbele, huwa badala ya laana inakuwa baraka kwako. Badala ya mbegu yako kukemewa, mbegu yako inazaa maradufu. Haleluya. Kwa nini? Tumejibidiisha kwenye kazi ya Mungu. Yesu asifiwe sana. Nazungumzia eneo la utoaji. Kile ambacho wewe ukithamini unaitoaje kwa Mungu? Haleluya. Itoe kile ambacho kwako unakiona kuwa cha thamani, kile ambacho kinaugusa moyo wako. Kuna aina ya watu, kuna watu sadaka wanazozitoa zimegeuzwa kuwa kama mavi.
Yes.
Ndio maana unakuta watu malalamiko mengi ndani ya watu.
Yes.
Kwa nini? Unakuta mtu anasema mbona unatoa sadaka? Mbona sioni mafanikio? Mbona sioni mabadiliko? Huyu pastor itakuwa haniombei, itakuwa haniombei kabisa. Mimi sitoi tena sadaka. Malalamiko, malalamiko, malalamiko. Kwa nini? Watu wanatoa kwa mazoea, wanatoa vile vilivyowazidi, vile ambavyo havina kazi kwao.
Yes. Yes.
Haleluya.
Amen.
Mungu ni Mungu mwenye kuogofya. Toa kile ambacho kinaugusa moyo wako. Haleluya. Kama ulikuwa yani kwenye 10,000 una change unatoa 1,000, badilika. Haleluya. Watu wengi wanakosa kibali kwenye biashara, wanakosa kibali. Kwa nini? Wanapotoa hawatoi kile ambacho kinaugusa moyo wao. Na kuna namna ya kutoa. Haleluya. Yaani natamani sana hili somo nifundishe sana. Ni somo ambalo limebeba mafanikio ya mtu. Yaani natamani sana uelewe, uelewe, uelewe. Watu wengi hatufanikiwi na tunabaki kwenye eneo la kulalamika tu. Kwa nini? Tunatoa kimazoea, kikawaida. Haleluya. Na ukishaanza kutoa kimazoea, yani hata ufanyeje, yani mimi ukija ukatoa hapa kimazoea, maana yake yani kama umempa tu, hujampa Mungu. Haleluya. Ndio maana ile kuna mahali Yesu alifika akasema, watu hawa huniheshimu kwa midomo, ile mioyo yao iko mbali nami. Haleluya. Nazungumzia utoaji ulioambatana na moyo wa mtu. Sizungumzii utoaji wa kikawaida, wa kimazoea, hapana. Utoaji unaoleta mafanikio, unaoleta mabadiliko kwenye maisha yetu. Utoaji ambao utabadilisha maisha yetu, utabadilisha uchumi wetu. Haleluya. Utaandika kile kitabu cha Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza, kuna watu ambao wamedharau sadaka. Nikasema kile